King G ni taasisi kama taasisi zingine, kwa sababu kunakuwa na uongozi pale na kunakuwa na taratibu zao. Wanafanya kazi kama sisi tunavyofanya kazi zetu za kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo King G sio sehemu ya kufanya anasa, bali King G ni sehemu ya kazi, ni ofisi za watu. Mimi naomba tu wajifunze hivyo.
Bana, kama matangazo yalivyokuwa yanapita mtaani na kuwataarifu kwamba tutakuwa na tukio kubwa kabisa siku ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Nazungumzia Jumamosi fulani amazing ambayo ilikuwa ni siku ya miaka 5 ya King G, ambapo alikuwa ameandaa kwa muda mrefu kidogo na kufanya mambo makubwa zaidi ndani ya wilaya Sumbawanga katika viwanja vya King G, lakini pia na sehemu tofauti tofauti ambazo zinapatikana ndani ya mkoa wa Rukwa na Sumbawanga. Moja kati ya matukio makubwa kabisa ni pamoja na kutoa mahitaji ya wanafunzi kwenye baadhi ya shule ambazo zinapatikana ndani ya wilaya Sumbawanga, ikiwemo shule ya msingi Jangwani, lakini shule ya msingi Kiwelu pamoja na shule ya msingi pale Kizwite, ambapo waliambatanisha shule mbili ikiwemo shule ya watoto maalum lakini na shule nyingine. Kwa hiyo basi zawadi zilitolewa pale ikiwemo biki, daftari, rula na vifaa vya matumizi ya shuleni, kwa maana kwamba jumuisha vifaa vyote ambavyo vinatumika kwa wanafunzi mashuleni. Ilikuwa ni noma sana, ilikuwa ni msafara mrefu sana ambao ulikuwa umeambatanisha wafanyakazi wa King G, lakini pia waandishi wa habari, bila kusahau viongozi wa King G akiwemo manager, lakini na mkurugenzi wa King G Bar and Lounge, lakini bila kusahau CRDB walikuwepo pia, Lukungu Solar and Supply na wadhamini wengi ambao walikuwepo katika msafara huo. Msafara huo ulikuwa umeambatanisha vijana wenye furaha kubwa sana katika nyuso zao, ilikuwa noma sana. Sasa nataka tuanzie hapa. Tulianzia katika shule ya msingi Jangwani ambapo pia vifaa vya shule vilitolewa kwa wanafunzi pamoja na wazazi ambao walikuwepo hapo kwa ajili ya kupokea vifaa hivyo. Ni vifaa ambavyo vilikuwa vya kutosha, kwa maana kwamba sio kwamba walipata daftari mbili mbili au moja moja na biki, hapana. Ilikuwa ni vifaa ambavyo kwa mwanafunzi ambaye anajua kutunza basi huenda mwaka mzima kaa anaendelea kutumia, ikiwezekana basi miezi 6, au sio bana? Ilikuwa ni noma sana. Sasa pia tulipata nafasi ya baadhi ya viongozi kutoka King G waliongea na walikabidhi vifaa hivyo. Hebu tazama kidogo hapa jinsi ambavyo ilikuwa makabidhiano pamoja na wazazi walivyoshukuru pamoja na walimu wakuu wa shule husika. Karibu.
Lakini pia kwa sababu mmekuja kusoma, kuna mambo mazuri mmeletewa, sivyo watoto wazuri?
Tuliopo mbele yenu ni wafanyakazi wa taasisi zaidi ya tatu ikiwepo King G, Lukungu Supply, wale wanauza vifaa vya umeme pale, pamoja na CRDB. Sisi wote kwa pamoja tumeamua kutoa kile kidogo tulichokipata kwa ajili ya kuwagawia nyewe watoto, sawa? Kwa hiyo zawadi zimetokea King G Night Club, sawa? Lukungu Supply wanauza vifaa vya electronic kule soko kuu pamoja na CRDB Bank, sawa?
Benadeta Masemba ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Jangwani. Ninapenda kuwashukuru sana uongozi wa King G, mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wake. Ninawashukuru sana kwa kuja kututembelea, lakini ninashukuru kwa kuona mmeona kwamba sisi tuna changamoto na wanafunzi, mmekuja kutuletea vifaa. Watoto wetu wamefurahi sana sana. Kuna wengine hapo huwa wanakuja shuleni hawana vifaa, lakini nafikiri kuanzia sasa hivi watakuwa wanakuja shuleni na watakuwa wanafanya kazi za darasani vizuri. Nawashukuru sana. Lakini ninawashukuru pia kwa zawadi nzuri ya chaki ambayo mmetupatia sisi kama walimu kwa ajili ya kufundishia watoto wetu. Tunawashukuru sana, na sisi tutaendelea kukaza buti kwa ajili ya kuwafundisha hawa watoto na kuwafikisha pale panapotakiwa. Mungu awabariki sana. Lakini pia msichoke kututembelea. Tunawakaribisha tena kwa siku nyingine, kwa sababu sisi watoto wenye mahitaji maalum wanaolelewa na mzazi mmoja au hawana wazazi kabisa tunao wengi. Hao tuliowapa zawadi leo ni baadhi tu ya wanafunzi. Basi niwaombe tena kwa wakati mwingine, Mungu akiwapa nafasi, naombeni tena mtukumbuke kwa nafasi nyingine. Mungu awabariki sana. Sasa kupitia hili naomba wajifunze kitu.
King G ni taasisi kama taasisi zingine, kwa sababu kunakuwa na uongozi pale na kunakuwa na taratibu zao. Wanafanya kazi kama sisi tunavyofanya kazi zetu za kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo King G sio sehemu ya kufanya anasa, bali King G ni sehemu ya kazi, ni ofisi za watu. Mimi naomba tu wajifunze hivyo kwamba kila mtu anaruhusiwa kwenda pale King G na anaweza kutumia chochote anachohitaji.
Mimi kwa jina naitwa Silvia Deo Kandege. Ninawashukuru sana wazazi wa watoto wetu. Mungu awabariki. Pale mlipotoa, Mungu aendeleze hata mara tatu hata mara tano, awabarikiwe sana. Hii kazi mlionayo watoto wangu ni kazi sawa na kazi zote. Na yani hata mimi sikutegemea. Kwanza nimetetemeka. Nilizani kila mtoto atapewa hata daftari moja au tunakuja kuelezwa, lakini mmetusaidia palefu. Sikilizeni watoto wangu kwamba mimi mzazi nikifiwa na mtoto wangu, kumbe nyinyi wazazi bado mpo mnatusaidia kulea watoto. Sisi ni wabibi mtu, tumelea sana watoto hawa, wazazi wao hawapo, lakini kumbe mupo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mupo pamoja na sisi. Mungu awabariki zaidi na zaidi.
Yes, baada ya kutoka hapo pia tulielekea katika shule ya msingi Kiwelu ambapo pia tulipata kukabidhi zaidi ya wanafunzi 50 vifaa vya matumizi kwa ajili ya shuleni, lakini pia tulipata nafasi ya kuongea na wazazi pamoja na mkuu wa shule. Wao ilikuwa ni neno moja tu, kutoa shukrani, lakini pia na kitu ambacho kimefanyika kwa kupitia kiwanja cha King G. Uongozi wa King G walikuwa wanaendelea kupewa baraka tu kutoka wazazi na baadhi ya walimu ambao walikuwepo hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Henry Esau, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kiwelu ambayo inapatikana Sumbawanga, Manispaa, mkoa wa Rukwa. Kwanza kwa siku ya leo nina furaha sana kwa upande wa wazabuni wetu waliokuja kutusaidia kwa misaada kwa wanafunzi wetu na vifaa vingine vya shule ikiwepo chaki, ambapo ni King G, CRDB na Rukungu. Kwa hiyo hii itakuwa chachu kwa wanafunzi wetu. Nadhani hichi ni kitu kizuri. Kwa wakati mwingine ningependa muendelee tena na moyo huyo kuweza kurudisha kwa jamii, ambapo jamii ndio sisi. Nawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Maria Mseo kutoka Sumbawanga. Naishukuru King G CRDB kwa msaada mliotoa. Mungu awabariki sana, tumeonekana na sisi tunajali, wanatujali. Tunashukuru sana, mbarikiwe sana mlipotoa. Mungu aendelee kuwazidishia. Asanteni.
Msafara mrefu kaanza kuelekea katika shule ya msingi Kizwite ambapo pia tulipata kufika salama kabisa, lakini pia tulipata kupokelewa kwa ukubwa zaidi kwa wanafunzi na walimu ambao walikuwa wakisubiria msafara kutoka King G, walikuwepo hapa. Lakini pia King G na uongozi wake walipata nafasi ya kukabidhi yale ambayo walikuwa wameshayaandaa kwa ajili ya kukabidhi kwa wanafunzi hao pamoja na walimu. Hebu tazama kidogo, lakini pia utaenda kutazama ile interview fupi kupitia Ushuani Media ambapo pia tuliongea na wanafunzi, lakini tulipata nafasi ya kuongea na mwalimu mkuu pamoja na wazazi ambao walikuwepo katika shule hiyo.
Sasa leo tukio letu kubwa ni kuwapa kile kidogo ambacho tumekipata, sawa? Tutawasaidia kidogo, tutawasaidia madaftari kwa ajili ya kusomea. Sawa jamani? Hizi zawadi tutakazowapa ziwasaidie nyie kufanya vizuri, mmenielewa?
Basi mimi naitwa George Mlelwa, mkurugenzi wa King G Bar and Lounge Sumbawanga mjini. Leo tumeamua tuwatembelee, tuwape zawadi mbalimbali kwa ajili ya masomo yenu ili baadaye muweze kutimiza ndoto zenu. Sawa? Mzitunze, mpelekeni nyumbani mkahifadhi, muwe mnachukua kidogo kidogo ili ziwasaidie muweze kufaulu na kufanya vizuri kwenye masomo yenu. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Na siku nyingine Mungu akitujalia tutakuja tena kuwasaidia vitu vingine. Hao unaowaona hapa na wenyewe walikuwa wanafunzi kama nyie, lakini sasa hivi wanafanya kazi wapi? CRDB, wengine King G, wengine Madiru Enterprises, wengine Mwasu Enterprises. Kwa wote hawa wameona waje wawatembelee watoto wazuri.
Kwa majina naitwa Abel Peter Mluki, natokea shule ya msingi Kizwite. Kwa kweli asanteni King G Log Na asante CRDB Benki kwa zawadi mlizozitoa. Asante Lukungu, wametupa madaftari, biki, mikebe, rula na penseli, na imani hivyo vitatusaidia tutafaulu.
Naitwa Mwalimu Lusungu Kihai, natokea shule ya msingi Sesa. Leo nilikuwa nimealikwa kushiriki tendo ambalo King G linakuja kufanya katika shule ya msingi Kizwite. Binafsi nimefarijika sana kwa shughuli ambayo imefanyika hapa. Sisi wengi tulikuwa tunatafsiri kama King G ni eneo ambalo linatoa huduma ya vinywaji kwa maana ya baa, ambao wengi wanatafsiri kwamba ni sehemu ambayo si sehemu sahihi. Lakini kwa tendo ambalo siku ya leo limefanyika, binafsi nimeliona kwamba ni tendo la kiungwana ambalo linaonyesha kwamba si tu kwa ajili ya shughuli hiyo moja, ni pia hata kwenye shughuli za kijamii ambao sio wateja wa pale, lakini kwa namna moja au nyingine imeonekana kwamba jamii inatakiwa kufaidi kutokana na shughuli anazozifanya. Hivyo kwa hivi vilivyofanyika kwa shule ya msingi Kizwite iwe ni kielelezo hata sehemu zingine kwa ajili ya kuendelea kusupport. Kwa hiyo tunataka na hata wengine wa mjini, wa sehemu mbalimbali hasa Sumbawanga waendelee kumuunga mkono King G kwa ajili ya kusaidia wanafunzi au jamii ambayo inaishi katika mazingira yasiyo sahihi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Emmanuel Eric Muyanga, mwalimu mkuu shule ya msingi Kizwite. Kipekee ni washukuru sana King G Lounge kwa kufika katika shule hii ya msingi Kizwite na kugawa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi. Juzi tulipokea simu kwamba utapata ugeni huo, lakini tulitegemea tu zitatoka zawadi kwa wanafunzi ambazo ni daftari, peni na rula. Lakini sasa leo hii tumepokea ugeni ambao ni mkubwa sana, ambao sikutarajia hata mimi mwenyewe. Vivyo tumepata hata vifaa vya shule hapa. Kiujumla nashukuru sana na wale wote walioambatana na King G ikiwemo Lukungu Solar Supply, vile vile na Madilu na CRDB Benki. Kwa jambo hili kwa King G kufika hapa na CRDB wameonyesha upendo wa hali ya juu, maana hii ni njia mojawapo ya kurudisha katika jamii. Maeneo kama King G jamani, maeneo salama sana. Mpaka wanafika hapa ina maana wametambua hata kwamba kwenye jamii kuna watu ambao wana changamoto mbalimbali. Kwa ujumla tunashukuru sana. Hapa tumewakilisha walimu wachache, lakini tuna walimu wengi na tutaendelea kuwa wadau wa King G Lounge. Asante sana.
Yes, ilikuwa ni noma sana na ilikuwa ni nzuri zaidi fulani, pamoja na kutimiza kile ambacho kilikuwa kimewekwa kwa muda mrefu, maandalizi kiliandaliwa kwa muda mrefu. Kwa furaha ikawa ni kubwa sana. Baada ya hapo ikawa ni safara moja kwa moja kurudi katika viwanja vya King G, na furaha ilikuwa hivi, tazama kidogo. Na baada ya kufika King G na penye ilikuwa ni noma sana, shangwe kubwa kwa dada zetu ambao walikuwepo pale King G na washikaji wengine ambao walikuwepo pale katika viwanja vya King G. Mimi naitwa DJ Mwasa na inaitwa Ushuani Media. Endelea kulike na kucomment kupitia kurasa zote za Ushuani Media pale TikTok, Instagram, bila kusahau YouTube tunafahamika kama Ushuani Media. Lakini mimi hapa naitwa DJ Mwasa pale Instagram, TikTok na Facebook nafahamika kama DVJ Mwasa TZ. Niwatakie utazamaji mwema, bye.